Application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Mwalimu, hongera kwanza kwa kuwa sehemu ya hizi tuzo.
Haina shida.
Pengine unazizungumziaje kiujumla namna ambavyo zimeendeshwa kuanzia mchakato ulivyoanza mpaka hapa ambapo imefikia?
Mimi nafikiri zimeendeshwa vizuri na sherehe yenyewe ilikuwa nzuri, na wale waliopata kwangu naona ni sahihi, walistahili kupata. Kwa hiyo naona mambo yote yalikuwa sawa tu.
Hongera tena nyingine kwa kuifanya Namungo kumaliza kwenye nafasi ya 4. Pengine changamoto zilikuwa wapi? Wapi ambapo mlipatia, wapi ambapo mlifeli?
Changamoto zilikuwa nyingi wakati tulianza, wakati tungali tunaanza, unajua kidogo tulikuwa na wachezaji tulitoka nao chini kidogo, tukaongeza wachezaji wengine ambao tulikuwa tunatumainia wataleta nguvu. Kwa hiyo wengine hawakutoa yale tulikuwa tuna expect, ikakosa muda wa kutafutisha kuunga kile kikosi ambaye juu ya mechi za kwanza tulianza kwa kupoteza. Huwa nyumbani tunashinda, nje hatupotezi, tunapoteza. Kwa hiyo ndio changamoto ilikuwa. Mwisho wa siku sasa tulipata kikosi kamili, tukasema tuendelee mwinjia, basi Mwenyezi Mungu akatubariki na ndio mafanikio yakaanza kupatikana.
Hivi karibuni mwalimu, nimewahi kuongea nawe ukasema kwamba unataka kuboresha kikosi chako karibu kwenye maeneo yote, lakini ikawa inatajwa kati ya mchezaji ambaye umependekeza kwenye ripoti yako ni pamoja na Shiza Ramadhani Kichuya. Pengine hii ina ukweli gani?
Ni ukweli. Juu wakati niliposikia kama Kichuya watamwacha, basi nikasema kama inaweza kuwa ni vizuri tumuombe, naamini kama kuna kitu ambaye anaweza tuletea. Ni mchezaji mzuri, pia na ile experience ya kuwa nayo. Unajua kule wachezaji wengine wengi tunao ni vijana ambaye nafikiri wengi wao hata Premier wanaicheza huu mwaka au walikuwa hawajacheza sana, ndio walikuwa na nani. Kwa hiyo ni lazima hivi tuna ligi msimu unapokuja hatutacheza ligi tu. Itawezekana tucheze ligi, tutacheza ligi, tunacheza FA, tunacheza hiyo shirikisho la Afrika. Inawezekana pia na kombe zingine kama za Super Sport, huenda Kagame Cup, yote inawezekana. Kwa hiyo nafikiri ni lazima tupate wale wengine wachezaji kidogo wana experience wakubwa kuliko kuwa na vijana tunao.
Kuna wachezaji wengi ambao wapo kwenye daraja kama la Kichuya. Umeona nini kwa Kichuya kiufundi?
Ndio nakwambia mimi kwangu namappreciate kama mchezaji mzuri. Hata niliuliza na nidhamu yake ni nzuri. Naamini kuna wengine walikuja ambao walitoka Simba ambaye huwa hatukuwa nao vizuri. Msaada wao haukuwa mwingi, sijui kuna vingi vilitokea pale. Lakini kwa kusema ni muombe Kichuya, nilikuwa nishauliza sana. Kiuchezaji na namjua kisa anacheza toka msimu kabla hajakwenda hata nani Egypt. Nilikuwa naona kisa anacheza hata hapa alirudi niliona. Hata vile anavyoishi niliuliza, wakaniambia yule ana nidhamu. Nikasema basi inaweza kuwa ni vizuri aje tusaidie, aungane na wengine vijana ili tuone kama tunaweza songa mbele.
Kumalizia mwalimu, issue yako ya mkataba imefikia wapi?
Issue ya mkataba yuko pale, nafikiri nitakuja kuimaliziana na uongozi juu kidogo nataruka nyumbani, kuna katatizo nimekalipatikana nyumbani, kwa hiyo nataenda nyumbani. Nafikiri nikirudi ndio tafika tunazungumzia issue ya mkataba.
Shukrani.
Asante.
Subscribe Mwananchi Digital.